Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hii ni Swahili Sports. Tunakuletea taarifa zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku. Lakini kama bado ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ukiacha komenti yako hapo chini kwa kile ambacho utakwenda kusikia hii siku ya leo. Ebana, ni mara baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa, huku tukitambua ya kwamba dirisha hili dogo litaisha siku ya tarehe 15 mwezi wa kwanza. Basi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameendelea kufanya sajili kubwa sana, na tunaambiwa ya kwamba mara baada ya mchezaji Saido Ntibazonkiza kuweza kusajiliwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku mchezaji huyo akionekana ni mchezaji ambaye anapendwa sana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Basi hii siku ya leo Simba wanasema ya kwamba wanakuja na zawadi nyingine kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mara baada ya kusema ya kwamba baada ya Saido Ntibazonkiza hivi sasa kinatua chuma kikali. Hakika Simba wamedhamiria kufanya mambo makubwa sana kwenye dirisha hili dogo la msimu huu la Ligi Kuu Tanzania Bara, huku akisema ya kwamba lengo kubwa la kikosi cha Simba hivi sasa ni kuendeleza kutanua kikosi chao, lakini pia kuhakikisha basi wanafikia mbali zaidi kwenye mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia Simba wanasema ya kwamba lengo kubwa kabisa ni kuweza kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Hakika Simba wameamua kufanya usajili mkubwa sana wa mchezaji kutokea nchini Uganda. Hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye alikuwa anapendwa na mashabiki wengi kweli kweli. Mara baada ya kumtambulisha kocha Oliveira, basi kocha huyo ameamua kuja na wachezaji ambao alikuwa anawafundisha kwenye kikosi chake cha Vipers United kutokea pale nchini Uganda. Hakika kocha huyo anasema ya kwamba mchezaji ambaye atatua hivi sasa kwenye kikosi cha Simba ni mchezaji ambaye atakuwa ni imara kweli kweli na atawasaidia wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kufikia malengo yake ya kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ebana, unadhani ni mchezaji gani atafata baada ya mchezaji Saido Ntibazonkiza? Basi utaacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaendelea kusalia nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24.